Kwenye press conference ya Haji Sunday Manara amejiamini na kuona kwamba klabu ya Yanga imepata kitonga na imepata vibonde baada ya draw ya CAF kuweza kufanyika katika michuano ya klabu bingwa, na hivi sasa kuanzia uongozi mzima, kuanzia rais wa klabu, mashabiki kwa ujumla, lakini pia na wale wahamasishaji kama kina Haji Sunday Manara wameweza kuweka ahadi kwamba klabu ya Yanga inaenda tena robo fainali, kwa sababu wakiangalia listi ya timu ambazo wameweza kupangiwa nazo wanaamini kwamba wao ndo vigogo, licha kwamba katika renki TP Mazembe iko juu dhidi ya Yanga, lakini bado wanaamini kwamba Yanga wana uwezo wa kufanya vizuri na wana uwezo wa kuwa bora na kuingia robo fainali kwa mara nyingine tena. Na kama unavyoona kwamba grupu lao ambao ni group A, TP Mazembe ikiwa ni klabu ambayo ipo katika nafasi ya kwanza hapo, klabu ya Yanga, lakini pia bila kuwasahau pia klabu ya Al Hilal na kuwa sahau wengine ambao ni MS Alger ambao pia na wao watakuwa katika kinyang'anyiro hicho cha kombe la klabu bingwa, ambapo kwa klabu ya Yanga wanaamini kwamba huu ni muda wa kisasi na ni muda wa wao kuweza kucheza na vibonde na kuweza kuwatoa katika michuano ya klabu bingwa. Na almost nafikiri hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu mpira unadunda, huenda klabu ya Yanga ikawadharau sana klabu ya Al Hilal na MS Alger, lakini bado kuna changamoto na bado kuna ugumu, kwa sababu siku zote mpira unadunda. Licha kweli wanaona kabisa kwamba kutokana pia na renki walizonazo klabu ya Yanga na klabu ya TP Mazembe, inaonekana kabisa kwamba ina nafasi kubwa ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali, licha kwamba bado hatuna imani kwamba kweli inaweza ikawa ni hivyo, lakini kwa maono na kwa mapenzi ambayo kila klabu ni lazima itaifeva klabu yake pendwa. Cha msingi tukutane kwenye komentini Hatuboy Media.